Tuliamua kuabudu Moshi, tukapanga nyumba za watu, tukapanga, tukafika mahali tukasema hapana, hata sisi tuna nyumbani kwetu. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu sana, si kwa akili zetu. Najua Mungu akiamua kufanya jambo atalifanya. Hakuna mtoto aliyepinga sisi kufanya ibada pale nyumbani. Tulimshukuru sana Mungu, watoto wetu walikubali. Ndio tulikaa mwezi wa tatu tukaitwa kule Moshi kwenda kuzindua kanisa. Mimi sikuamini hicho kitu. Nikiangalia watu ninashangaa. Ninakumbuka tulikuwa watu wanne. Lakini jambo kubwa Mungu amelifanya. Ni ukweli kuna mambo babu alitufundisha tuhasa kabisa. Wale watu wa msingi wanajua. Ni ukweli injili sio ya mwilini, ni ya rohoni. Mwilini ni sheria. Kwa sheria hatutamuona. Ni kila mtu mwenyewe ajue kwa nini yuko hapa. Huu ni ushirika. Na kwa sababu ni ushirika basi, hebu tumaanishe asiyekubali kufa hatamuona Mungu. Mimi sijui kwa nini naishi. Nikienda daktari ananiambia hichi, ananiambia hichi, lakini namshukuru Mungu. Si ninapumua? Si ninaongea hapa? Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mungu awabariki.
Yeah, what a day this turned out to be. I am very pleased to be here to be able to honor my father-in-law.
Ni siku nzuri, ninafurahi kuwa hapa kumheshimu siku ya baba mkwe wangu.
He is an honorable man.
Ni baba wa kuheshimiwa.
I am also pleased to be 2 or 3 weeks over Christmas and New Year on a trip around in Kenya with them.
Tulisafiri pamoja mwaka Krismasi na mwaka mpya kuja mwaka huu huko Kenya, tulienda sehemu mbalimbali
It is a blessing to be together.
na ilikuwa baraka kuwa pamoja na yeye.
And if somebody can help me to read a very well-known place in the Bible,
Kama mtu atafungua Biblia asome mstari ambao unafahamika sana
it's a much used word in this connection.
na ni neno linalotumika sana katika muunganiko huu.
I think everyone knows it here. That is in the first Samuel, first book of Samuel,
Kitabu cha kwanza cha Samueli,
in the second chapter.
kitabu cha kwanza cha Samueli, mlango wa pili. Mlango wa pili. Samueli wa kwanza mlango wa pili.
Somebody can read verse 30.
Mstari wa 30.
I don't have my reading glasses with me, so I cannot read it myself.
Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 30. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau nitawahesabia kuwa si kitu.